Fundi ananawia, anashonea. Kumbe nyinyi ni wafungwa, na mimi huwa nakaa na nyinyi, na nyinyi mko gerezani. Uliza mwenzako, ujinga huo ungali ndani ya kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hawa watu wanakuambia Yesu alizaliwa Disemba, miezi yenyewe haijafika, ako na miezi 7. Ikiwa anakuambia alizaliwa Disemba, yeo yake ni hiyo Disemba ndio ametoka gerezani. Sasa hapo kanisani tarehe 25 huwa naenda kusherekea mfalme akifunguliwa kutoka gerezani, ama huwa naenda kusherekea nani huko? Nani mwenye alikuwa hajawahi kujifunza hiyo kitu? Hiyo leo ndio mara ya kwanza. Nani mwenye hajawahi kujifunza kwa hiyo kwa kanisa lake, hii ndio mara yake ya kwanza? Sema tumepotea. Tumepotea. Na leo nataka mtoke kwa upotofu mje kwa barabara. Makanisa ya watu weupe imepotosha dunia. These people are Antichrist. They are not of Christ. They are of Antichrist. Na wameuchumu Injili, wameuchumu neno la Mungu mpaka wamefanya watu wamekuwa makahaba wasinifu. Nimesikia juzi Papa Mtakatifu ameongea neno lingine mpaka likanishtua. Akasema watu wa jinsia moja wachamiane, hapa hakuna shida, lakini oa. Kumurwe kwewe kumulayi. Mukhabonela khubitese nyala namunyekela ndi kumurwe kwewe kumulayi. Wanaume waoane, wanawake waoane, lakini waoe pia watu. Mtu wa Mungu ati. Mtu wa Mungu ati. Ndiye anaongea vitu kama hiyo. Na anatangazia kanisa hilo na anasema haya mausia mapadre wote, mafadha wahalalishe, sababu ni halali wa Mungu. Katoliki siyatibisye bandu muliloba. Mala bandu balakola lundi kwe. Mala liye khuko omundu aloma yakaba mukanisa omwo, wakhakhaka khumuyusya kumurwe nengoro, abobeyi. Lakini balabonanga bali balikha batiba, nibo bolabonanga nebarekukhakho chimbilo, nebachakho khupakho chimbi nende kimitarumbeta ta. Ori bola khebwene liwo bakhinakho barekeresiakho kali ino, ori barekeresia kali, sema yenjichengakho yo tu kidogo, lakini ndikho mukhono kuno, mala bakamanyila ni ali. Haya makanisa ya kigeni imetupotosha, imetuletea mauti ile ambayo hatukutarajia, imetuhangaisha katika maisha yetu, imetupa laana ile ambayo hatukutarajia. Lakini leo mimi nakwambia, batilika, Mungu ana kusudi na wewe. Nocha bandu balengilanga mukanisa chino, muchinju chabwe bali ne chitabu. Nali omupapa, ne mayi kakhaloma sebingilana. Nali omumayi, papa kakhaloma sebingilana ta. Efwe khwabele nga ano nende omusakhulu mulala, mayi kaba omukatoliki, nende omusakhulu mulala, omusakhulu kabona khuwala. Ori keche eneno, ene omusakhulu akhakapa sibikira akhakena kekanila, omusiele ari, akhole khangu kechengo kamakhuwa kokhwikanilanga kefwe Bakatoliki fwe khusala sa Maria. Go, rurayo. Okhasala omundu ta, sala Yesu owafura lifwa wacha likulu. Rurayo. Okhasikwa musilima ta, chindalo echo chawele. Bakhubeyile, wametudanganya, lakini tumefika mwisho, tumesema enough is enough. Sasa inastahili mtu akapate upokevu wa neno la Mungu kiustadi na akapate kulijua. Sio kujua neno la mtu. Tunataka tujue neno la nani? La Mungu. Na toba si Nukta ya Bwana linakiliwa, nitawaambia, ili wakati mhubiri anapoanza kukudanganya, mwambie go away, you are not with me. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi hatujaokoka. Aliyeokoka ni mmoja, naye ni nani? Ni Mungu. Akaumba vyote, akaweka mbingu, akaweka dunia, dunia akagawanya, kukawa na maji na pakavu. Wewe ambaye unasema nimeokoka, ni vitu ngapi umeumba katika dunia? Ngapi umeumba katika dunia? Ndege wangapi umeumba katika dunia? Ni vitu vingapi ambavyo umevipea uhai? Unajua hata mbegu ya haratari yenyewe unaweza kuichipuza wapi ikapata kumea na ikukulesha. Sasa nikawa kwamba Bwana aliyekupenda mpaka akakufikisha mahali ulipo, usidanganywe tena. Yao pokea ya Mungu aliyekuumba. Sababu ya mwanadamu utakwisha na dunia, lakini ya Mungu itaishi kwako milele. Ya Mungu itakujenga wewe watu wako milele, lakini ya